Sekta ya madini ndani ya wilaya yetu ya Kilosa tuna madini zaidi ya aina 24 hapa Kilosa, lakini bado hatukuwa tumeweka mkakati wa makusudi wa kulinda madini hayo, lakini vile vile kuona namna gani ambavyo tija inapatikana kutokana na madini hayo tuliyo nayo ndani ya wilaya ya Kilosa. Nishukuru sana serikali na nishukuru sana halmashauri ya wilaya kwa kuanzisha kituo cha ununuzi wa madini. Tumeanzisha kituo cha ununuzi wa madini na katika siku za karibuni zijazo, kwa uwezo wa Mungu, tutazindua rasmi kituo kile ili wananchi wa Kilosa, lakini hata maeneo ya jirani ambao wako pembezoni na wao kuweza kutumia, na sio kwamba tunasubiria mpaka kitakapofunguliwa ndio kianze kutoa huduma. Nimeelekeza wiki moja iliyopita kianze kutoa huduma ili kusudi kupunguzwa utoroshwaji wa madini. Ni kweli yule mjumbe ambaye amesema kuna utoroshwaji mkubwa wa madini, ni kweli kuna utoroshwaji mkubwa wa madini na mimi mwenyewe nimeshuhudia hilo. Ndio maana nikasema kwamba sasa hatua hii ya uwepo wa kituo cha ununuzi ni moja, hatua ya pili ni kuanza kazi rasmi. Kwa hiyo sasa hivi yoyote atakayekamatwa tutamchukulia hatua kali za kisheria. Yoyote atakayekamatwa akitorosha madini ndani ya wilaya hii tutamchukulia hatua kali za kisheria. Yote ambayo kwa sasa hivi kuna uchimbaji wa madini, mmesema ukanda wa Uleling'ombe, ni kweli Uleling'ombe kuna shaba ya kutosha, ya kutosha kabisa. Tuko kwenye mazungumzo na TRC kupitia unufaika huu huu wa tulioko kwenye korido ambayo tunapitiwa na reli na uwekezaji mkubwa wa wadau wakubwa wa katika sekta ya madini. TRC nao pia tuko kwenye mazungumzo hayo, na kuna timu ambayo iko kwenye hatua za mwisho za mazungumzo ili kuona hata eneo hilo la shaba tunaliwekea mkakati ambao tutakuwa na uhakika wa ukusanyaji wa shaba, lakini hata soko la uhakika. Ushauri wangu, kama kweli tunataka kubadilika na kama kweli tuna nia na dhamira ya kuisaidia halmashauri hii, twendeni sasa tukavifikie vianzio vipya vya mapato ili kusudi tuweze kunyanyua mfuko huu na uende ukatafsiri dhana ya maendeleo.
Rai yangu kwa watumishi wenzangu au watendaji, naomba tuzidi kuwajibika kwa sababu haya malalamiko hayatujengi, na hili baraza ndio mustakabali mzima wa maendeleo ngazi ya wilaya, na wilaya yetu tunaitaka iwe ya maendeleo. Na tumesikia wajumbe hapa wamesema kwamba hatuhitaji kusikia tena migogoro baina ya wafugaji na wakulima kuwa ndo kigezo kikuu cha changamoto, bali wanataka iwepo kama uvamizi. Sasa naomba sisi kama watekelezaji na tulioaminiwa na serikali kwenye nafasi ambazo tumeziomba na kuzipata, naomba tuyachukue hayo malalamiko au changamoto ikawe ni kigezo kikuu cha kufanya mabadiliko ili serikali yetu iweze kusonga mbele na wilaya yetu iweze kuwa ya mafanikio.
Watendaji wa kata na vijiji kupitia ofisi ya mkurugenzi wamsaidie wafanye kazi inavyotakiwa. Ofisi nyingine zipo karibu kabisa na ofisi ya mtendaji, maduka, lakini hayana leseni, yana sifa kuwa na leseni. Kwa hiyo tusibaki tu kulaumu kwamba hizi gesti sijui 70 zilizoingia upande wa TRA ya kwamba zinasababisha halmashauri kupungua mapato, si sahihi.